Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamhusu Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho kimetokea. Hii ni kufuatia kwa lile sakata ambalo limekuwa limehappen kwa muda mrefu sana kuhusu issue ya moja kati ya waimbaji wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert kuamua kuzungumza vitu fulani hivi ambavyo havikuwa vizuri. Kwanza kabisa aliulizwa inaleta picha gani issue ya Harmonize kutaka kuimba remix ya wimbo wa Omoyo, wimbo wa Jane Miso, wimbo wa kwaya ambao tumekuwa tukiusikiliza kwa muda mrefu sana na bado mpaka leo hii wimbo huo unafanya vizuri kwa sababu watu wengi sana bado wanaufuatilia, wanaupenda, wanazidi kuusikiliza. So kwa kupitia interview hiyo ni kwamba Goodluck Gozbert alisema kwamba issue ya Harmonize kuimba wimbo wa kwaya, alivyoulizwa hilo swali yeye alitoa jibu moja tu kwamba inaleta picha nzuri. And then baada ya hapo kuna wimbo ambao aliuimba pale mwishoni mwa interview Goodluck Gozbert. Wimbo ule ulikuwa unaonekana kama vile ni kebei kwa Harmonize, alikuwa anaimba kwamba vijana waache bangi na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba muda kidogo ulipita, watu wengi sana walireact negatively kuhusiana na hicho kitendo ambacho alikifanya Goodluck Gozbert, kwa sababu issue ya kutenga mtu, kuwatenga watu katika swala zima la dini, kwa sababu Harmonize alitaka kuimba wimbo ule kama vile kumsifia Mungu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitendo cha kumvunja moyo kwamba asifanye hivyo, watu wamekichukulia negatively kabisa, ambapo watu wengi sana wametoa maneno fulani hivi ambayo ni mazito kuhusiana na hiyo issue ambayo ameifanya Goodluck Gozbert. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kuna issue hapa imehappen ambapo Harmonize bwana amejibu. Nimekuletea update kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Harmonize amerefer mpaka kwenye maneno ambayo yapo katika kitabu, yani kuna mistari ya Biblia ameitoa Harmonize katika swala zima la kuprove kwamba kitu ambacho amekifanya Goodluck Gozbert hakikuwa kizuri, kwa sababu hata Bwana Yesu hapo zamani alikuja kwa watu ambao ni watenda dhambi. Kwa hiyo iwapo kama swali kama lile angeulizwa, kama ndo Yesu angekuwepo angeulizwa swali kama lile asingetoa jibu ambalo amelitoa Goodluck Gozbert. So ni kitu ambacho kidogo Harmonize amekichukulia personally na ameamua kuweka ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nataka nikusomea hapa usikie, lakini pia vile vile hii issue imekuwa reported kutoka katika page tofauti tofauti kibao, almost kila sehemu wamezungumzia hilo swala. Kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize atangaza kuja na wimbo wa Injili Gospel Omoyo Remix kutoka Insta story ya CEO wa record label ya Konde Gang. Harmonize ametangaza rasmi ujio wa remix ya wimbo wa dini au gospel kutoka kwa mwanamuziki wa nyimbo za Injili anayefahamika kwa jina la Jane Miso. Wimbo unakwenda kwa jina la Omoyo. Konde Boy amethibitisha hilo muda mchache baada ya kumvaa mwimbaji wa Injili anayefahamika kwa jina la Goodluck Gozbert kwa tafsiri ya kuto kumzungumzia vizuri juu ya matamanio yake ya kufanya mziki huo wa Injili. Mbali na hayo, Harmonize ambaye pia vile vile ni muumini wa dini ya Kiislamu ameeleza kuwa yeye bado ni muumini wa dini ya Kiislamu na ataendelea kuwa na upendo kwa watu wa dini zote bila kujali utofauti wa imani zao. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameweka wazi, na ameweka hilo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, ambapo ameweka post pale akaandika kwamba I'm Muslim and I'm so proud, mashallah. Yani kwamba mimi ni Muislamu na ninajivunia mashallah, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo 1000% Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya 1000% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba mziki wa Injili maana sina hakika, maana naijua kiundani, ila ninayo haki ya kuimba, ya kumuimbia Mungu. Yani hapa kuna kitu hapa ameelezea hapa Harmonize amesema kwamba sitoimba muziki wa Injili maana sina hakika kama naijua kiundani, ila nina Ninayo haki ya kumuimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 1000%. Jane Miso featuring Teacher Konde Boy, Omoyo Remix, stay connected. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Harmonize kwamba japokuwa Goodluck Gozbert amemkebei na kuimba nyimbo kwamba aache bangi na vitu vingine kama hivyo, lakini still Harmonize bado mipango yake iko pale pale kwamba bado anataka kufanya kazi na Jane Miso katika wimbo wa Omoyo Remix, bado plani ziko pale pale. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Harmonize waliokuwa wanasubiria ngoma hiyo ya Omoyo, basi wajue kwamba Harmonize bwana hajafuta hilo wazo kichwani kwake na bado analifanyia kazi, na kutokuwepo bado na remix ya wimbo huo wa Omoyo soon as possible kutoka kwake Harmonize Konde Boy featuring Jane Miso. Na hii itakuwa ni idea ya kipekee sana, very unique. Very unique idea. Hatujawahi kuona msanii yoyote yule wa Bongo Flava akiwa anafanya kolabo na msanii wa Injili, lakini hii nadhani itakuwa ni mara ya kwanza. Tumeona wasanii wa taarabu wanafanya kazi na wasanii wa Bongo Flava, tumeona wasanii wa hip hop wanafanya kazi na wasanii wa Singeli na vitu vingine kama hivyo, lakini hii hapa itakuwa ni mara ya kwanza kabisa tunaiona kutoka kwake Harmonize featuring Jane Miso, Omoyo Remix kutoka kwao. Na katika ujumbe ambao nimekusomea kuhusu Harmonize this time around ni kwamba wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ameandika kwa herufi kubwa, yani kuonyesha msisitizo. Kwa hiyo bwana, tunasikilizia tuone nini kitakuja kutokea hapo mbeleni juu ya mtu mzima Harmonize na wimbo huo. Na watu wengi sana wamekuwa na expectation zao, watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini all in all ni kwamba tunasikilizia tuone kwamba dongo hilo litakuwaje. Kwa sababu tumesha kuona Harmonize bwana akiwa anaimba nyimbo za aina tofauti tofauti. Mara nyingi ameimba inspirational song, ameimba nyimbo za kuchezeka, ameimba nyimbo za kusikitisha kama kuomboleza, ameimba nyimbo za singeli. Harmonize ameimba nyimbo za almost kila aina. Sasa this time around ameamua aimbe ngoma hiyo hapo kama kwaya fulani hivi. Nadhani unaijua Omoyo ni moja kati ya ngoma ambazo mpaka leo hii bado zinatumika, hususan ukienda katika masherehe kama kwenye harusi hivi, basi obviously ngoma ya Omoyo ya Jane Miso utaisikia ikichezwa. So Harmonize akiimba, akifanya remix ya huu wimbo, obviously utakuwa ni wimbo fulani hivi ambao hautochuja. Utakuwa ni wimbo pendwa. Kwa hiyo kama ni genius idea, basi obviously Harmonize hapa atakuwa amefanya genius idea. Yani ni idea fulani hivi ambayo imekuja kichwani kwake, nadhani itakuwa itamsababisha Harmonize apate mafanikio zaidi na watu watamkubali zaidi kwa kuonyesha, kwa sababu atakuwa ameonyesha uwezo wake, anaweza kuswitch muda wowote, yani akaimba kitu chochote. Hiyo ni kutokana na ukali ambao yuko nao katika swala zima la kutunga, lakini pia vile vile katika upande wa melody. Tunajua kabisa kwamba jamaa ameshawahi kuimba mpaka mapiano kwa Kiswahili, ile Mangakiwe aliipiga kwa Kiswahili yani, na ikawa bonge moja la ngoma na watu wengi sana wakaburudika sana kuisikia ile ngoma ya amapiano ya Mangakiwe kwa lugha ya Kiswahili akiwa amepita katika flow zile zile kama original the way ilivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.